Mwakinyo kwanza kazalisha nchi yetu Tanzania kwa sababu ameleta dharau kubwa sana na kuwatukana mapromota wetu, wakati sisi hao ndio wanatuleta mjini.
Mm.
Amewadharau sana mabondia na kuwadharau mabondia kama kina Twaha, kuwadharau hivi mimi kitu kiliniuma sana kwa sababu kutokana na yule mtoto mdogo, mtoto wa Kitanga hawezi kusumbua.
Mm.
Na kati kwamba mimi Mandonga Junior nipo, sababu alishaleta dharau kwa mwaka mkubwa, ila mwaka mkubwa kwa sababu amekupotezea, ila sisi bado wadogo zao tupo.
Mm. Mm.
Na mimi Mwakinyo sio kwamba labda nimeongea labda tambo hivi vipi.
Mm.
Mwakinyo mimi namhitaji kweli, na mtoto wa Kitanga mimi naahidi siku moja nitakuja kumpasua tu.
Okay.
Ya, mtoto wa Kitanga hawezi kusumbua.
Bana was good. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo tuko na one of the best in trending man, au sio? Mandonga JR. Leo nimekutanisha naye kupitia Manara TV. Tena kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na vitu ambavyo tunaviona mtandaoni na kazi aliyoamua kama mshua wake, yani baba yake Mandonga, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama shwari.
Fresh kabisa. Fresh kabisa.
Bana, kwanza Watanzania wanapenda kufahamu kidogo majina yako halisi, nani nani?
Ya, kwa majina naitwa Idrisa Karim Mandonga Mtukazi, aka Mandonga Junior. Leo niko na mwanangu hapa, tunafanya interview mara moja.
Okay. Okay.
Ya.
Bana, wewe umemaliza shule?
Shule mimi sikufanikiwa kumaliza maana niliachaga shule darasa la 7.
Okay.
Ya.
Mm. Kwa sababu ambazo zilifanya usimalize shule darasa, uishie darasa la saba ni nini?
Changamoto tu ndogo ndogo.
Mm.
Changamoto ndogo ndogo.
Okay.
Ya.
Kipindi ambacho baba yako alikuwa maarufu, ameanza kushika Tanzania, ameanza kushika mitandao ya kijamii, Mandonga JR alikuwa wapi?
Akipindi yeye anapata superstar, mimi bado nilikuwa nasoma.
Okay.
Ya.
Wewe ulikuwa unasoma.
Bado nasoma.
Kitu gani hasa labda kilikuwa kinavutia kwa babako kipindi hicho?
Nilikuwa nafurahi kwa sababu nilikuwa naona kama mimi bado nipo shule, lakini nilikuwa naona kwamba Faza bado anapambana katika utafutaji wake.
Mm.
Nilitokea kuvutiwa sana na kile kitu, ndio maana nikawa na imani kwamba siku moja hivyo siku tunaona nitakuja kuwa bondia mkubwa sana nje na ndani ya Tanzania.
Okay. Mm.
Ya.
Mandonga JR sasa hivi ni bondia rasmi.
Kwa sasa hivi bado Faza ana training, ila na imani miezi ya karibuni hivi mtakuja kuona burudani kubwa sana.
Mm.
Ya, maana anafanya mazoezi kwa bidii sana.
Okay, haujawahi kufight hata pambano moja.
Kwa mimi pambano bado. Pambano bado. Ila nipo kwenye mazoezi na siku sio nyingi nadhani mtaona burudani wenyewe.
Okay. Okay. Sasa Mandonga JR, kuna kitu ambacho tumeona juzi kupitia mitandao ya kijamii kidogo kimetushangaza. Unasema bado hujafanikiwa, si ndio?
Ya.
Kupigana pambano hata moja. Ni kitu gani hasa labda kilikufanya Mandonga JR ukahitaji pambano na Mwakinyo?
Mwakinyo kwanza kazalisha nchi yetu Tanzania kwa sababu ameleta dharau kubwa sana na kuwatukana mapromota wetu, wakati sisi hao ndio wanatuleta mjini.
Mm.
Amewadharau sana mabondia na kuwadharau mabondia kama kina Twaha, kuwadharau hivi mimi kitu kiliniuma sana kwa sababu kutokana na yule mtoto mdogo, mtoto wa Kitanga hawezi kusumbua.
Mm.
Na kati kwamba mimi Mandonga Junior nipo, sababu alishaleta dharau kwa mwaka mkubwa, ila mwaka mkubwa kwa sababu amekupotezea, ila sisi bado wadogo zao tupo.
Mm. Mm.
Na mimi Mwakinyo sio kwamba labda nimeongea labda tambo hivi vipi. Mwakinyo mimi namhitaji kweli, na mtoto wa Kitanga mimi naahidi siku moja nitakuja kumpasua tu.
Mm. Okay.
Ya, mtoto wa Kitanga hawezi kusumbua.
Unaamini kama Mwakinyo ndo bondia wa kwanza Tanzania?
Kwangu mimi hilo siamini kwa sababu Mwakinyo mwenyewe ukisema kwamba bondia namba 1, Mwakinyo hajapiga mabondia yote hapa Tanzania.
Mm.
Mwakinyo hajapiga mabondia hata useme labda kamaliza mabondia ndio useme kachukua nafasi ya bondia professional.
Mm.
Hapana, hilo kitu mimi nakataa.
Ameshinda mapambano mengi sana ya nje kuliko ya ndani.
Ya, hicho kitu kinajulikana kwamba kashinda mapambano nje, kashinda sana mengi nje, lakini nje yenyewe sio kwamba yote labda anashinda kwa uwezo wake, hamna.
Mm.
Mimi nakataa hicho kitu.
Mm. Mm. Chuki ambayo tunaiona dhidi ya Mwakinyo au hasira ulionayo dhidi ya Mwakinyo ni imesababishwa labda na baba yako au ni wewe mwenyewe tu kwa jinsi ambavyo unaona?
Mimi sijasababishwa na mtu yote kwamba kumchukia Hassani Mwakinyo, ila mimi mwenyewe kutokana kwa sababu yeye alishaleta dharau katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Kwanza cha kwanza hicho kishadharau mabondia.
Mm.
Ila kitu mimi kiliniuma sana kutokana kwamba mimi naona kwamba huyu Mwakinyo analeta dharau, lakini ukiangalia kwamba wanasema bondia namba 1 yeye, lakini mimi hicho kitu nakataa kwa sababu hajamaliza mabondia yote.
Mm.
Na hata ukiweka mechi mimi na Mwakinyo na mimi haitoki.
Mm.
Hata ukiweka sasa hivi mechi na Mwakinyo.
Sasa Mandonga bado hujapigana pambano hata moja kama ukijua hiyo.
Ya.
Yaani bado hujakutana hata na mapambano ya kitoto. Mwakinyo utamweza kweli?
Ndio maana wanaambiwa kubwa pua sio wingi wa makamasi. Yule anaweza kuwa bondia mkubwa professional, Mimi ni mbongo bado chipukizi, lakini mimi na imani kwamba hata ikisema weke mechi mimi na yeye, mimi na imani hawezi kutoka.
Wewe kitu gani hasa kinakufanya ujiamini kwamba unaweza kumpiga Hassan?
Mimi najiamini kwanza, cha kwanza mimi mtu kazi unajua. Afu cha pili nimefanya mazoezi makubwa sana. Kwa hiyo mimi yule mtoto wa Mwakinyo hawezi kunisumbua. Yule mcheza baikoko tu unajua hawezi kusumbua.
Sawa. Tunahitaji kujua safari yako sasa ya bondia. Unaanzia wapi, utakuja kuishia wapi?
Kwa mabondia kwanza sasa hivi mimi nafanya mazoezi makubwa kutokana na Mwakinyo huyo anamhitaji, lakini Mwakinyo kwanza anabidi atulie kwa muda huu pembeni. Sasa hivi nawataka wale watu wote waliompiga faza. Yaani wale wote ndo nawataka mimi sasa hivi.
Okay.
Nikishamaliza hapo ndo nafuata na Hassani Mwakinyo.
Shabani Kaoneka yumo.
Yaani hao yaani ukijijua upo kwenye hiyo listi kwamba ulio kumpiga faza. Mimi siangalii kwamba nani alikuwepo au nani hakuwepo. Yaani haina maneno mengi, haina kuelekezana. Yaani kama ukijua ndo muda ndo huu sasa. Kwamba hao wanataka wanapigwa, hawataki wanapigwa, kwamba hao sijui akina nani akina nani watajua wenyewe, ila mimi ukijua umempiga faza mimi nakuhitaji.
Kitu gani hasa kinakufanya utake kulipiza kisasi dhidi ya mabondia ambao walishawahi kumpiga babako?
Kutokana na mimi kitu ambacho kinanifanya nitake kulipiza kisasi, sababu ndio na wengine mabondia ambao bado ukiangalia weight yangu na imudu, afu unaona akamdondosha mshua. Mimi kitu kinaniuma sana kutokana kwamba mimi mwenyewe nikiangalia mbona kwa uzito wangu mimi nawaweza watu. Kwa ndio maana nikataka kufanya mazoezi sana kwa bidii, na hapa nafanya mazoezi makubwa sana kwamba siku moja nikipangiwa hata na mmoja wao mechi, mimi nataka nimuulie ulingoni moja kwa moja.
Okay. Tuzungumzie mapambano ambayo alishawahi kupoteza babako Mandonga. Ni pambano gani na ni bondia gani aliwahi kumpiga babako ili kuumiza sana kuliko mapambano yote ambayo alishawahi kupigwa?
Mimi kwa mabondia useme labda alimpiga faza afu nikaumia kiasi kikubwa, kwangu mimi hiyo hakuna. Kutokana na mimi mwenyewe tu nishazoea kuona vitu kama hivyo vikiendelea. Kwa hiyo ukisema kwamba bondia aliyompiga faza mimi nikaumia kiasi kubwa, hiyo hakuna. Lakini mwenyewe tu nimetokea kwamba kuingia na roho moja kwamba ukiona kwamba mabondia mbona wengine wachukizi hawa, alafu ukija kumdondosha faza, mimi kwangu mimi roho inaniuma sana kwa sababu naona dharau. Hawa mabondia wadogo kwangu mimi nikiangalia mbona Mandonga jana na wamudu hawa.
Hakuna hata pambano moja ambayo Mshua alishawahi kupigwa ukasema sasa mchizi mbona kampiga vibaya?
Kutokana na mimi siwezi kuongea sana kusema labda kwa Mshua labda kuna mechi alipoteza mimi roho ikaniuma, kwa sababu yeye mwenyewe mtu kazi, ukimpiga kama amekupiga na kupiga amekupiga tu.
Ulikuwa unajisikiaje labda ukikutana na watu mtaani wanakwambia bana babako Mandonga anaongea sana afu nguvu hana?
Hiyo kitu hivyo vitu unajua ni kawaida kutokana na kila wanasema kila ndege na mbuyu wake. Kwamba kuna wengine sio kwamba kila unacheka naye na kupenda eti. Kuna wengine masnitch tu. Kwa hiyo usione unaishi nao mtaani watu, hiyo maneno yapo na watu wanaongeleka, lakini kutokana na wewe ushazoea na ukiangalia ni njia moja wapo ya utafutaji, kwa sababu wao wanaongea kwamba Mandonga kapigwa, Mandonga kapoteza game, kapigwa KO, lakini kipindi hicho wanaongea mwenzao tayari mpunga unasoma katika akaunti.
Okay. Ulikuwa unapata shida mtaani kwa kiasi gani babako akiwa amepoteza pambano?
Shida ipo, lakini sio kama vile kwamba maneno tu madogo madogo kwamba faza yako amepigwa hiyo 1 2 3, lakini kitoka hapo story imeisha. Sababu hamna bondia asopigwa, mabondia professional wanapoteza. Yes, poteze pambano nani?
Lakini Mwakinyo hajawahi kupoteza.
Ndio maana nakwambiaje, huyo Mwakinyo ukiniambia mimi hajawahi kupoteza, Mwakinyo anamtafutia mabondia wanajua wenyewe, lakini ukiniambia Mwakinyo hajawahi kupoteza, Mwakinyo mwenyewe anamhitaji unajua. Yaani wewe Mwakinyo wenyewe unamwongelea wewe, mimi naona kama vile sijui unanitajia kitu gani, kwa sababu mwenyewe tu unamhitaji wewe Mwakinyo.
Baadhi ya watu wakikuangalia labda umri wako, labda weight yako, wanaweza kusema udogo mbona kama sasa anatafuta kiki, kama atafute kiki mbona anatafuta kufa.
Na wengi ndio wanavozani kwamba huyu mbona mdogo. Lakini ukisema mdogo kwamba wapo hatuongelei kwa mabaya, tunaongelea kwa uzuri tu. Kuna kama Mike Tyson. Mike Tyson aliwahi yule dogo ambaye alipoteza, alicheza naye juzi Mike Tyson akapoteza. Yule dogo aliweka kiapo toka mdogo dogo. Akasema Michael Tyson mipo, yani yule dogo historia yake kama itakufanana na mimi. Kwa sababu yule dogo babake alikuwa ni shabiki, yani baba yule dogo babake ni shabiki mkubwa wa Michael Tyson.
Okay.
Ila dogo aliweka kiapo akasema mimi Michael Tyson ipo siku moja nitakupiga. Akamwambia father kwamba mimi huyu mtu nitakuja nitampiga siku moja. Father yake alicheka sana. Na akamwambia wewe akili zako wewe huna, kwa sababu huyu mtu unamwangalia mimi ndo namkubali, hamna mfano ambaye ndo Michael Tyson.
Okay.
Ila dogo akasema ipo siku moja. Na wengi walimdharau kwa sababu wakamwona kwa umri ni mtoto mdogo sana. Wakasema dogo kama vile anatafuta kiki, lakini ipo siku moja dogo kaja akatimiza ahadi yake. Na ndo kama mimi nasema labda sababu hata babangu mwenyewe shabiki yake ni mkubwa sana Tyson.
Okay.
Lakini kwa sababu mimi nikikwambia kwamba na hata mimi ninavyoongea kwamba Mwakinyo ipo siku moja nitakuja kumpiga, watu wanaona kama labda Mandonga Jr anatafuta kiki tu kwenda mjini. Ila hapo siku moja kama alivyosema dogo yule kwamba atakuja kutimiza kiapo kwa Tyson, ahadi yake itatimia. Atakuja kumpiga Tyson na akaja akatimiza, na mimi ndo nitakutimiza kwa Hassani Mwakinyo. Kwa wengi wanaona labda Mandonga Junior ni mdogo dogo sana, na ukiangalia na uzito wake na Tyson tofauti, na ukiangalia uzito wake na Mwakinyo tofauti.
Na Mwakinyo.
Lakini mimi ipo siku moja na waahidi wa Tanzania, ipo siku tu, mradi tu mapromoter wetu akina Meja Semunyu, akina Robo One Pharmacy watusupport ili mambo yaende kwenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Ni mabondia gani ambao unawakubali Tanzania na wamekuinspire kwa namna moja au nyingine wewe kuipenda hii kazi?
Na mimi mabondia na wakubali mabondia watatu tu. Kwa kwanza ni baba yangu mwenyewe ambaye Mandonga Mtukazi.
Okay.
Wa pili ni Twaha Kiduku Shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Na watatu Mfaume Mfaume, bro, popote zile ulipo salamu zikufikie mdogo wako Mandonga Junior hapa, na kurespect sana bro Mfaume Mfaume.
Kitu gani hasa labda unakipenda kwa Mfaume?
Mfaume kwanza mimi napenda mtu ambaye acheleweshi muda, wala kwanza anataka kucheza na muda. Kwamba anapopata nafasi ya kumaliza mechi anamaliza tu, anapopata nafasi ya kucheza kuzunguka katika ringi anazunguka. Ila anapopata nafasi ya kumaliza game hapo hapo anamaliza mchezo. Kile kitu kinanifurahisha sana.
Okay.
Yeah.
Unachokipenda pia kwa Twaha?
Twaha yule jini, ukizungumzia Twaha maana unazungumzia jini. Kwa sababu yule show bendera chuma, mlingoti chuma. Sababu Twaha yule bro wangu ambaye tuseme ni jirani, sababu nyumba yetu hii Twaha anakaa pale. Lakini pia vile vitu tunavyopenda kutoka kwa Twaha Kiduku, kwanza ni uchezaji wake. Cha kwanza kitu ambacho ananifurahishaga sana ni gadi yake. Ambapo gadi kibanda, ukiweka gadi ujue mpaka uje kufungua hiyo gadi ufanye kazi.
Okay. Na kitu gani hasa labda pengine unakipenda zaidi kwa baba yako ambao ndio bondi yako namba moja umesema?
Ya. Kitu ninachokipenda kwa Faza kwamba hata akitokea kapoteza mechi lakini sio mtu wa kununa kwamba kusema nimeonewa.
Sio mnyonge.
Ya. Hicho kitu ambacho tunakipenda sana kwa sababu unakuta bondia anapigwa ila anasema hamna alinibahatisha kunipiga.
Okay.
Sasa kwa bondia kutakiwa kwa vile unatakiwa, yaani unajua katika mchezo ngumi kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kushinda na sare. Unapotokea bondia matokeo unatakiwa kubaliane kutokana na matokeo. Haijalishi kwamba majaji umependelea au vipi. Unapotokea kwamba matokeo yako umepoteza game, kubali tu kutokana na matokeo, jipange, wakati mwingine utarudia mechi. Ila mabondia wengi wamekuwa kwamba wakisema bwana nimeonewa mechi ile nimeshinda.
Okay.
Hicho kitu hapana. Kwa hiyo mimi napendaga kitu kutoka kwa Faza kwamba hata kama ikitokea yeye kapoteza mechi haijalishi kwa KO au kwa pointi, lakini mwenzako shangwe zile zile, yani kama yeye ndo kashinda vile.
Okay.
Mpaka Moses alicheza Moses Golola kashinda yeye, lakini nashangaa mtu Mandonga anacheza hamna mfano. Anamuuliza majaji, ashinda mimi, mbona apiga mimi ashinda yeye? Yaani kapiga yeye afu anashinda mwingine, inakuwaje mbona sielewi? Mimi ndo nimeshinda kweli, mbona kama sielewi? Mimi mbona huyu anashangilia sana? Au yeye ndo kashinda?
Na wakati yeye kapigwa.
Kumbe yeye ndo kashinda, lakini kwa kutokana na mchezo wa boxing hautakiwi kununa. Ndio maana maadui ndani ya ulingo tu, lakini mkitoka mnakuwa marafiki kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Labda ongea neno la mwisho kwa mashabiki wa Mandonga JR ambao wanakusupport kwanza tangia wamekuona na wanatamani ufike level fulani hivi ya ubondia.
Yeah. Ya, nikiwa kama Mandonga Jr, mashabiki zangu na waomba mnisupport kama mnavyosupport Faza, mnishike mkono maana mimi bado kijana wenu, nahitaji msaada wenu maana mimi bila nyinyi sio kitu. Mandonga Jr na waomba mashabiki zangu mnisupport kiasi kikubwa sana. Pia vile vile ningependa kuwashukuru mapromota wangu Meja Semunyu, Brother Lobo One Pharmacy, pia vile vile Mafia Boxing, mnaomba mtushike mkono vijana wenu. Pia vile vile ningependa kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Maana mchezo wa ngumi ulikuwa unaonekana kama mchezo wa kiuni, lakini Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umesababisha kuonekana kwamba mchezo wa boxing ni ajira. Mwenyezi Mungu nawaomba uzidishie maisha marefu au mapromota wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tusupport sisi vijana wako nikiwa kama Mandonga Junior, mama kijana wako miaka 18 nimefika, naruhusiwa kupiga kura. Nikiwa kama kijana wako Mandonga Junior, mama mitano tena, mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Yeah.
Bana, tulikuwa na Mandonga Junior kupitia Manara TV, lakini pia tena kuzungumza na baba yake mzazi Mandonga. Tuambie safari ya Mandonga Junior ilianzia wapi hadi hivi leo ambavyo tunamuona hapa. Labda pengine umependa kisweta changu hichi ambacho nimekivaa, unaweza kukipata kwa Sharbaro wa Instagram. Duka letu la kwanza linapatikana Magomeni Kanisani. Ukienda tu pale, ukiangalia hivi mkono wa kulia utakuta duka kubwa limeandikwa Sharo Outfits. So ingia mule ndani, jipatie nguo kali zaidi unazipenda kwa gharama nafuu sana. Tena itakuwa bora ukienda kusema nahitaji kinguo kama alichovaa Kendi Kalisa kwenye interview na Mandonga JR, utapewa kwa gharama nafuu zaidi. Behind the camera ni Stanislaus Mapicha. Have a nice day.